Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa kuendelea kuchagua Sam Media Online TV, kwani sisi ni watu wa muhimu sana kwako, tunaokusanyia habari zote za kimichezo zilizojiri na zinazotaraji kujiri kutoka katika pande zote za nchi ya Tanzania mpaka mipakani mwa nchi ya Tanzania, na ukujuza ewe mfuatiliaji wa Sam Media Online TV ili upate kuenjoy. Nami nikusii tu, ikiwa ni mpya katika channel yetu hii, nikusii kabla hujafanya chochote uweze kubonyeza alama ya kengele, yani uweze kusubscribe na ili tuweze kwenda sambamba, ili hata siku nyingine uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia habari zetu za kimichezo kiurahisi kabisa pasipo kupoteza muda wako. Lakini nami sitaki kupoteza muda wako wala kuchosha, lakini habari kubwa ni kupenda usiku wa leo ambayo imetufikia muda sio punde sasa hivi ni kuhusiana na klabu ya uongozi wa Young African imeweza kutangaza kupitia katika Instagram yao na kusema wamemwongezea mkataba DICKISON JOB, mchezaji katika kikosi cha Young African. Wamemwongezea mkataba mwingine tena wa miaka 2 DICKISON JOB kuendelea kuitumikia Young African. Mchezaji huyu ameonekana kuendelea kuwa bora sana, kwa hiyo ameongezewa mkataba kabisa wa miaka 2 na atacheza mpaka mwaka 2025. Ni huu mkataba wa miaka 2, yani ataenda mpaka mwaka 2025, ndo mkataba ambao ameweza kuongezewa. Na pia klabu hiyo imeandika na kusema kwa kila mwezi DICKISON JOB atalipwa milioni 10. Kwa hiyo tunaona mchezaji huyu yuko vizuri sana mpaka kwa mkataba huo na pesa hiyo ambayo ameahidiwa ni pesa kubwa sana. DICKISON JOB mchezaji bora kutoka katika kikosi cha Young African. Nadhani watu wengi wanaweza kuwa wanajiuliza kwamba ni kwa nini Young African imeweza kumwongezea mkataba tena kijana huyu DICKISON JOB. Kwa nini mapema tu wameweza kumwongezea mkataba tena? Mechi ya dabi inachezeka kesho tu, lakini hatimaye leo wameweza kuandika katika Instagram yao na kusema uongozi wa Young African kwa wamemwongezea mkataba DICKISON JOB. Na natumaini na nafahamu kuwa kwamba mashabiki wengi wa Young African mpaka mashabiki wa timu zingine wanatamani kufahamu ni kwa nini DICKISON JOB ameongezewa mkataba. Ni kwamba DICKISON JOB hata klabu ya Simba Sport Club walikuwa wakimuona sana kwamba kijana huyu yuko bora, anafanya assist nzuri, anatengeneza assist na anapambana katika michezo, anafanya vizuri. Kwa hiyo klabu ya Simba Sport Club ilikuwa inamhitaji sana kijana huyu iweze kumsajili katika kikosi chao cha Simba Sport Club. Kwa hiyo uongozi wa Young African na kumlazi. Kwa hiyo uongozi wa Young African umeona usipoteze muda, ikiwa utaendelea kumlealea tu kijana huyu pasipo kumwongezea mkataba, basi kuna uwezekano Simba wakaweza kumchukua. Hatimaye uongozi wa Young African umeona sio kweli, ukaona ni bora umuongezee mkataba tena mnono, mkataba wa miaka 2 sio mdogo tena, na mshahara wake ni mzuri, milioni 10 kwa mwezi ni pesa nyingi sana. Hatimaye uongozi wa Young African ukaamua kumwongezea mkataba DICKISON JOB, na hatimaye ukaona leo uweke milango wazi na kuposti kabisa katika Instagram yao ya Young African kuwa DICKISON JOB ameongezewa mkataba wa miaka 2 ambao atautumikia mpaka mwaka 2025, na mkataba huo pia kwa mwezi tu atakuwa analipwa milioni 10. Ni pesa tamu sana kwa mwezi, hela nyingi sana ambayo atakuwa anapewa, analipwa DICKISON JOB kupitia katika klabu ya Young African. Mchezaji huyu kiwango chake kimezidi kupamba moto kila kunapokucha, amezidi kuwa bora sana kutokana na uwezo wake mkubwa wa kucheza mpira. Amekuwa ni mchezaji bora sana anayefanya vizuri katika klabu ya Young African. Kwa hiyo ndio maana ameweza kuongezewa pia mkataba. Kwa hiyo kama Young African wangeendelea kumweka tu pasipo kumwongezea mkataba, Simba wangeruka naye, yani Simba wangeweza kumchukua wakamsajili katika klabu yao. Sasa mpaka sasa Simba washachelewa, ataendelea kuitumikia DICKISON JOB klabu ya Young African. Hata hivyo DICKISON JOB pia anaipenda Young African, timu yake anayoichezea pia anaipenda. Kwa hiyo anaitumikia huku kwa moyo wote mmoja akiwa anaipenda klabu hiyo ya Young African. DICKISON JOB ataendelea kuwa anaitumikia Young African kwa sababu mkataba ndio umesema hivyo, ambao atautumikia kwa miaka 2 mpaka mwaka 2025. Kwa hiyo hiyo ndo sababu kubwa ambayo mpaka imeweza kufanywa na uongozi wa Young African kuweza kumwongezea mkataba huyu DICKISON JOB aendelee kuitumikia Young. Kwa hiyo Young African ataendelea kuitumikia Young African. DICKISON JOB mwamba, mzee wa kutengeneza assist nzuri za kupendeza kabisa ambazo huwavutia sana uongozi wa Young African mpaka mashabiki wa Young African. Bwana, hiyo ndo habari ambayo imetufikia muda sio punde, tukaona sio vibaya kukujuza ewe mfuatiliaji wa Sam Media ili upate kuenjoy. Nikusihi tu ikiwa ni mpya katika channel yetu hii, endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare sehemu mbalimbali, maana support yako.
Maana sapoti yako ni ya muhimu sana kwetu sisi Sam Media Online TV, na ukifanya hivyo pia utakuwa umetisha sana. Na hii ni Sam Media Online TV.